Karibuni watazamaji, na leo tuko kwenye hii kijiji, kumekuwa na wizi wa mabavu unaendelea sana, na leo tuko na msemaji wa wanakijiji. Nataka tuelezee ni nini kimekuwa kikihusiana na kingine kuhusu wizi wa mabavu. Msemaji, wasemaje kuhusu wizi wa mabavu katika hii kijiji?
Yes, jina hutaki.
Oh, tuelezee kwa majina, unaitwa nani na utuelezee kuhusu wizi wa mabavu.
Hapa hii ndo ya sauti.
Nitakushikia tu.
Hapa nyumbani wananitanga Naomi, Naomi Kuria. Lakini huko nje sasa hawanijui. Mabavu, nimesikia umesema mabavu na nikasema mimi sijasikia. Mi ile wizi nimesikia ni ya side mirror. Side mirror wanang'oa na miguu wanang'oa. Bavu hawaibu, sijaona.
Tafadhali tuelezee kuhusu wizi wa mabavu unaoendelea katika hii kijiji.
Ndio na nikakwambia kitu unajua watu nao wanadanganyanga sana. Unajua huwezi kuwa tumeibiwa bavu na hatuwezi jua. Tunaweza kuwa tumejua. So kitu sidhani wanaiba bavu. Mambo ya bavu ni labda pale kwa hoteli.
Madam, kitu namaanisha ni wizi wa mabavu katika hii kijiji.
Ah, ndio. Mabavu hawaibi sahi. Mabavu wameacha, kitu wanang'oa ni side mirror sana. Kwa hivyo mwenye alikuitia ripoti ya mabavu, huyo ni mtu anakukula pesa. Huyo ni anakukula pesa huyo.
Madam, namaanisha wizi wa mabavu. Wizi wa mabavu.
Sasa juu umesema sana nitakupeleka pale kwa mabavu. Lakini unajua sasa hapo ni supu. Supu wanapiga sana ya bavu. Na kikombe sasa hii wameongeza. Nitakupeleka. Hata tukikata hapa nitakupeleka kwa sababu umesema bavu sana.
Madam, wizi wa mabavu namaanisha na
Naam, asanti. Asanti.
madam, wizi
Asanti.